Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Firdaus TV, karibu kwa mara nyingine tena, karibu sana kwenye kipindi maalum kwa ajili ya kuweza kufahamu mambo mengi ambayo yanapatikana hapa Firdaus Dua Center, ambayo yanapatikana huku Pwani Kongole kwa Mkorea, ambapo ndo kituo cha Firdaus Dua Center kilipo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu mbalimbali ambao wanasumbuliwa na maradhi, lakini pia changamoto mbalimbali kwenye maisha. So lazima uwe unaumwa, lakini kwa wewe ambaye huelewi maisha yako pia una nafasi ya kuweza kuhudhuria Firdaus Dua Center kwa ajili ya kuhakikisha unapata tiba kikamilifu zaidi. Lakini bila kusahau tunapewa nguvu kubwa na maji ya Fathul Jasad, maji ambayo yanatibu maradhi yote kwenye mwili. Zingatia, maradhi yote kwenye mwili kasoro kifo na uzee tu. Kwa hiyo yote ambayo yamebaki, maji haya yana uwezo mkubwa wa kuweza kutibu changamoto zote ambazo zinakusumbua. Kwa hiyo ambaye una biashara, biashara yako haiendi, kwa hiyo ambaye ndoa yako huielewi, lakini pia nyota, unahisi una tatizo la nyota, una vifungo na mambo mbalimbali, basi maji haya Fathul Jasad ni mahusus kwa ajili yako. Kwa hiyo cha msingi ni kuhakikisha unayapata vizuri zaidi, na ndo mdhamini wetu mkubwa wa kipindi hiki cha Fathul Jasad. Maji haya yana mchanganyiko wa maji aina 7. Kwa hiyo unaweza ukaona ni maji yana maajabu kiasi gani. Ushakutana na maji ya aina 7, basi ya muhimu ndani ya chupa hii ya maji haya ya Fathul Jasad. Ndio tunapata nguvu kubwa kutoka kwa Fathul Jasad. Naitwa Farida Seif, pembeni yangu niko naye Sharif Firdaus Al-Qadr ambaye ndo mkurugenzi wa Firdaus Dua Center na ndio mkurugenzi pia wa Firdaus TV. Sasa leo anataka kutuambia nini yuko nacho kwa ajili ya wewe ambaye umeamua kuchagua Firdaus TV kwa kituo chako cha kukusogezea habari hizi mpaka hapo ambapo upo. Sheikh Sharif, salamu alaikum.
Kumsalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Allah mie mzima na bukheri salama na mzima
Sasa mimi bwana nimeshtuka kwanza kuona mishumaa hapa rangi mbali mbali. Mimi mambo haya sijawahi kuona. Mishumaa hii ina maana gani?
hatari tabaan. Alhamdulillah rabbil alamin, summa salatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursali. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rahma za ziada zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni rahma kwa watu wote, ambaye ni ukombozi na ni nusura kwa watu wote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nirejee tena kukusalimieni maamkizi ya amani, maamkizi mema, maamkizi ya salama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matumaini yangu ni mazima, bukheri wa afya nyote mnaontizama, wale wagonjwa waliotatazika na maradhi, mliokuwa na majumbani na ambao hamko majumbani na mliokuwa mahospitalini, popote mlipo, Mwenyezi Mungu awafungue kwa baraka na utukufu wa mwezi huu mtukufu wa Shaabani. Tabaa, swali zuri sana dada yangu. Hapa mbele yetu bana, tuko na kitu adhimu sana, tuko na kombora la vitu vingi sana, tuko na ukombozi hapa mbele yetu. Hii mishumaa unaweza kusema birthday leo au vipi, kitu gani?
Nikataa kujua birthday jamani.
Hapana. Hatari.
Lakini rangi tu zimenitisha.
Ni rangi. Na kuna mtu mwingine anambia sijawahi kuona mshumaa mweupe, sijawahi kuona mshumaa mwekundu.
Mshumaa mweusi. Nyie mmeshaona mshumaa mweusi?
Ni mishumaa inapatikana hii, na wengi sana wamezoea kwamba mishumaa inawashwa kama umeme ukikatika au kama katika happy birthday, kama ulembo fulani, mishumaa inavyokuwa namna hiyo, lakini la sivyo.
Aha.
Hii mishumaa iko na faida nyingi sana. Nataka kwanza nikupe faida, nikupe supplies maalumu kuhusiana hii mishumaa. Ndugu yangu nanitizama na dada yangu Farida, swali zuri liloniuliza.
Ndio.
Mishumaa hii bwana, unaweza kumuita mtu aliyokuwa mbali
Kupitia mshumaa hii.
kupitia mshumaa, lakini pia mshumaa huu unaweza kurejesha uadui unakotoka, lakini mshumaa huu unaweza kumdhalilisha adui.
Aha.
Mshumaa huu unaweza kuvunja kesi.
Ha?
Mshumaa huu unaweza ukakufanya wewe usikilizwe pahala popote unapotoka na unapokwenda.
Huu mshumaa.
Huu mshumaa una faida. Hii mishumaa ndugu zangu ina faida, na ndiyo maana tarehe 18 kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili, Ya mwezi huu wa pili 2024 tutakuwa na dua ya mishumaa au dua ya mshumaa. Lakini nikasema kabla ya kuingia siku ya Jumapili tutoe faida ya mshumaa hii, alafu tukaribishe pia katika dua zetu za kwa pamoja ambazo zinafanyika hapa Firdaus Dua Center, Kongowe kwa Mkolea Pwani, hii Kongowe ya Mkuranga Kilwa Road. Kwa hiyo inshallah nataka nielezee kidogo nishena ndugu zangu mnaonitizama, mnaonisikiza, ili mishumaa tuelewe kwamba kuanzia leo hii mishumaa ina nguvu za ajabu sana. Tabaa, hii ni mishumaa ya aina saba kama unavyoitizama.
Ndio.
Hii ni mishumaa ya aina saba.
Ndio.
Sasa nitauelezea mshumaa mmoja baada ya mmoja. Kwa hiyo utachagua wewe, utaniambia tuanze na mshumaa gani.
Mimi naomba tuanze na pink kwa sababu ni my favorite color.
Ya salam.
Tuanze na pink. Kuna maana gani? Kwa sababu ndo mara ya kwanza naona mshumaa wa pink hapa.
Alafu nitoe faida kwa maneno yako hayo. Kasema hii ni rangi ambayo unaipenda. Ndugu zangu, rangi bwana hizi zina siri kubwa sana.
We.
Ndio maana leo unakuta mtu kavaa pete, ukimuuliza vipi, anasema mimi nimependa. Unawezekana ukatumia kitu ambacho sio rangi yako wewe.
No.
Umeelewa vizuri? Na rangi unaweza ukapenda lakini si rangi yako sasa.
Sema napenda kumbe sio rangi yangu. Aha.
Lakini inawezekana ukaipenda rangi sio rangi yako, sababu hizi rangi zinakuwa na makhadimu. Tunaposema makhadimu maana yake zinakuwa na viumbe maalum. Wapo viumbe mbalimbali ambao wanapenda rangi. Ndio maana ukinikuta mimi mara kwa mara huwa ni mwenye kubadilisha pete, mara nimevaa rangi, mara design hii. Hizi zinakuwa na siri kubwa sana. Tukianza na mshumaa huo wa rangi ya pink. Huu mshumaa wa rangi ya pinki unahusiana sana katika masuala ya kimivuto, masuala ya kumvuta mpenzi, masuala ya kimahusiano.
Aha. We. Aha.
Huu mshumaa au pichani sana na mshumaa mweusi, kwa sababu mweusi ni kwenda kuangamiza na kuteketeza uadui. Mshumaa huu ukipata fursa na bahati ukaukamata mshumaa huu ukatafuta msumali wa kuokota, msumali wa kuokota sio wa kununua, ukapata fursa ukaokota msumali.
Wa kuokota, sio wa kununua.
Baada ukishauokota msumali ukaandika jina la huyo unayemkusudia, ima Farida, ima nani, ima Zurfa, ima Aisha, au mme au bosi wako, au mtu ambaye una connection naye habari za kimipango. Utachukua mshumaa huu utaandika jina lake hapa na hapa, alafu kisha mshumaa huu utaupaka mafuta yanaitwa mafuta ya Binti Sudani. Baada ya kuupaka mafuta ya Binti Sudani, utanuizia sasa, huyu mtu asilale, huyu mtu asile, huyu mtu asitembee, huyu mtu asifumbe macho, akifumba macho anione mimi.
We.
Subhanallah. Ukaamka saa 8 usiku ukauchoma mshumaa huu, asubuhi atakutafuta mwenyewe.
Aha. Sinaambie.
Una hatari. Ni moja au ni miongoni mwa faida ya mshumaa huu wa rangi ya pinki.
Ya pink.
Lakini baada ya pinki tunakuja katika mshumaa wa blue. Huu mshumaa wa blue, maswala ya kiushindi, unataka kijani, maswala ya ushindi, ya unataka uheshimike, uwe na mvuto wa kupendwa, utachukua mshumaa huu, utachukua kitu kinaitwa mwiba wa nungunungu.
Kijani. Eh?
Mwiba wa nungunungu.
Wanungu.
Baada ya kuchukua mwiba wa nungunungu, utaandika bismillahirrahmanirrahim huku na huku, alafu kisha utatia nia zako. Baada ya kutia nia zako, niheshimike, nisichukiwe. Maana leo unakuta mtu anachukiwa pasina sababu, yani from nowhere tu mtu anakukasirikia, anakuchukia. Basi tafuta mwiba wa nungunungu, andika bismillahirrahmanirrahim, alafu chome kwa manuizi majira ya saa 10 mchana, lile jua la saa 10, basi choma, utashuhudia mambo makubwa sana. Ehe, tunaendelea. Mshumaa huu hapa mwekundu, hii rangi nyekundu hii ina hatari sana.
Aha.
Huu mshumaa mwekundu, kama una maswala ya maradhi unataka unuizie maradhi ya kuepuke, una maswala ya matego, mazongo, mtu umepigwa zongo, basi utachukua mshumaa huu utauchoma majira ya jua lile la saa 12 ile baada ya alfajiri, ile jua lile linalochomoza, basi utauchoma mshumaa huu, Alafu kisha utachukua shuka jeupe utajifunika, utauinamia huu mshumaa. Wakati unauinamia mshumaa, sema maneno lolote unalolitaka kwa baraka na utukufu wa siku ya leo. Najua hili lilivyochomoza niweze kuonekana kama kuna ubaya, kuna hasadi, kuna fitna, kuna vikwazo, kuna vitimbwi visiweze kusimama katika ndoa yangu, katika riziki yangu, katika biashara. Lakini pia nyumba ambayo iko na uadui, nyumba unakuta tafalani tafalani, panya wanakuwa panya, ukila ukiweka dawa panya hawa wasikii, hawaondoki ya nyumba. Umewasha feni, umewasha AC, lakini bado joto. Maanake nyumba hiyo ina vibwengo, nyumba hiyo ina majini wa kishetani, nyumba hiyo ina majini wa kiibilisi. Sasa nataka nikwambie uchukue mshumaa huu usomee alam tara kaifa faala rabbuka biashabil fil, unasomea mara 11. Inawezekana wewe ni Mkristo uwezi kusoma, no problem, haiko na shida, sababu hata hii mishumaa mimi nimeiandaa kwa dua zangu maalum na watumia watu waliokuwa mikoani. Ukinitumia na shekhe, nahitaji mishumaa hiyo ya aina 7 ambayo tayari mimi nakuwa nimeifanyia dua. Nitakutumia mishumaa ya aina 7 popote, hata kama uko nje ya nchi, alafu nikuelekeze sasa uitumie ndani ya siku 7, kila siku maalumu ukauchome mshumaa, utaona namna utakavyokuwa unapendwa. Kwa hiyo mshumaa huu, nyumba ambayo iko na madhila, hao biashara yako watu hawaji katika biashara, dada yangu, itafute saa 9 ya alasiri ile saa 9 utegeshee baada ya adhana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ile baada ya adhana, basi tia manuizi yako, kama kuna vibwengo, kama kuna misukule, kama kuna hasad, kama kuko na husda katika mji wangu, basi na uchoma huu mshumaa ukaupata mfupa wa samaki. Na mtu anaweza kuuliza, je, samaki yoyote? Hiyo inaweza kuulizwa, si ndivyo? Kwa hiyo usiwe na shaka, samaki yoyote maadamu ni mfupa wa samaki, utaandika manuizo yako yote. Huu mshumaa utauchoma siku ya Jumamosi. Kuna masaa takribani matatu. Unaweza ukauchoma saa 9 ya Jumamosi, au ukauchoma saa 12 ya Jumamosi, au ukauchoma saa 6 ya Jumamosi. Huu mshumaa utakapouchoma, tafuta mti mmoja mrefu mkubwa, yani mti mrefu, mfano mibuyu, au hata kama uko na mti ili mradi hata mipapai, mnazi, mkomamanga, ukaupata.
Mnazi.
Hususan ukipata mti wa mbuyu ndio inapendeza, sababu mbuyu hii ina siri kubwa sana. Kuna viumbe wanapenda sana ukaa, au mkomamanga, sababu mkomamanga uko na faida nyingi. Ambapo umeota mkomamanga, huwa viumbe wa kheri, majini wazuri wanakwenda katika huo mti. Ukachoma ukaacha, wallahi mshumaa namna unavyozimika. Unasema mshumaa huu namna unavyozimika ndivyo wabaya, wachawi, wanga, washirikina wateketee, wabaya wangu wote, mikosi namna yote ikazimike namna mshumaa huu namna unavyozimika, utaona faida kubwa sana. Lakini tuko nayo rangi ya ushindi, rangi ya njano.
Ya njano.
Hii ina hatari, hii inakwenda katika mapenzi, inakwenda katika mvuto, katika biashara. Biashara yako kama iendi, biashara yako kama iendi, nenda katika duka nunua marashi rose. Ukishachukua marashi rose, mwaga chini, pale. Ukishamwaga chini, chukua mshumaa huu wa njano, tia manuizi yako, choma katika biashara yako. Kila siku ukifungua, yani vile unafungua duka lako, unafungua flame yako, unafungua biashara yako, choma mshumaa huu ndani ya siku 7 utakuja kuniletea ushuhuda mkubwa sana, sababu wateja namna watakavyokuwa wanamiminika, utakuja kunishukuru. Tena mishumaa hii ukapata fursa au ukapata bahati, mimi nikaweza kukutumia mishumaa yangu, sababu mishumaa yangu hii inayokuwa inakuja inakuwa tayari ina dua, inaitwa dua ya Khatama Suleimani. Kama unavyoona huu mshumaa, hata wewe unanitizama, kama ukiweza unaweza kuchukua makapeni hivi ukauandika mshumaa huu pap. Hizi zinaitwa Khatama Suleimani, namna hivi kama mnavyoona, pap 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 pap. Hizi zinaitwa Khatama Suleimani. Baada ya kuandika maneno haya Khatama Suleimani, kuna dua zangu mimi ambazo mishumaa, wewe ukijaliwa nikakutumia mishumaa ya aina 7, basi kuna dua zangu ambazo mimi nakuwa nimeziandika. Huu mshumaa nchi yoyote unatuma, na sehemu popote unatuma, na mkoa wote unaweza kutumiwa mishumaa ya dua.
Wewe sema nataka mishumaa ya dua, ukaandika namna hii. Hapa katikati unaandika jina la huyo mwenza wako unayemtaka, au makusudi yako, manuizi yako unayoyataka, alafu ukapata kuuchoma. Dada yangu, una faida kubwa sana. Hata pia huu mshumaa mweupe una wenyewe uko na faida, sijatoa faida yake. Mshumaa huu ukawa unachoma katika chumba chako unacholala, sababu hasadi, watu wengi wanaamka na mikosi.
Ndio.
Kabla hujaenda kazini ukachoma mshumaa, ila hata kusema ukauacha pale nyumbani, au ukausubiri ukaisha, kuna kheri kubwa sana ukapata kabla hujalala katika majumba. Yani usikubali kabisa ukamaliza wiki bila kuchoma mshumaa katika nyumba yako,
Mshumaa wowote ama ni lazima?
mshumaa wa aina yoyote. Lakini aula zaidi choma mshumaa wa njano, sababu mshumaa wa njano una masuala ya kimivuto katika mji, katika biashara, katika mtu una mifugo, kuku wanakufa.
Ndio.
Mama mmoja kutoka Mwanza kule anasema, shekhe, ng'ombe wangu zaidi ya 30 wamekufa sijui. Sasa katika kunakuwa kuna majini, kuna hasadi ya viumbe unakusudiwa katika wanyama wako, katika mali yako. Choma hii mishumaa, utaona faida nyingi sana. Hii ndiyo faida ya mishumaa ambayo nimeitoa kimuktasari, na Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha, popote wewe utakapokuwa, mimi nina uwezo wa kukutumia mishumaa hii na ukaweza kuipata hii mishumaa.
Shekhe, hatujamaliza. Tumetoka kwenye rangi nyeupe, lakini pia kuna rangi ya bluu hapo katikati naiona, na yenyewe ina maajabu gani?
Bwana huu, wale watu wasiopata ndoa, wewe upati ndoa tu anatolewa barua ya posa,
Aha. Hapo ndio natakiwa msikilize kwa makini.
Mtu unapewa promise au kazi, unakuta mtu kasoma vizuri lakini akienda kuomba kazi, njoo kesho, njoo kesho kutwa, anazungushwa.
Ndio.
Basi umo umo anapewa kalenda, anahesabu maofisa aliyokwisha chukua, kushaomba kazi.
Anapewa kalenda kila siku.
Basi huu mshumaa utakuwa unauchoma kila siku majile ya saa 7, unatia manuizi saa 7 usiku unauchoma, huyo unayemkusudia.
Saa 7 mchana. Saa 7 usiku.
Kama mtu amekupa promise ya ndoa, ukichoma ndani ya siku 21 mshumaa huu wa bro, utaona faida haraka sana, na mtu atakuja tu.
Harusi tunayo hatuna?
Lakini ima katika maukumbi ya maukumbi, mtu anakuwa na sherehe yake, labda ana happy birthday yake, ana kitchen party.
Harusi tunayo. Ndio.
Shughuli hizi, shughuli zinakuwa na mambo, shughuli zinakuwa na mambo.
Mambo mengi sana.
Sasa wale ambao mna miukumbi yenu mnataka kufanya shughuli, basi choma mshumaa kabla ya kuingiza watu.
Ndio.
Umekodisha ukumbi wako, tafuta mshumaa huu hapa, na ukitaka zaidi tafuta sindano ile, unajua
Sindano ya kushonea nguo, sindano.
ya kushonea nguo ile, unaichukua unaichomeka huku kwa chini kwa manuizo. Ubaya usisimame katika shughuli yangu, usisimame kwa bwana harusi au kwa bibi harusi. Watu kila atakaye kuja hapa basi atunze, awe na mvuto kama mimi ninavyotunza katika shughuli za watu. Ukachomeka huku hiyo shindano moja, alafu ukauchoma mle, kwanza uweze kuwafiwa vibaya. Unajua ni mama shughuli, unafanya maandalizi, ukauchoma kabla ya watu kuingia katika ukumbi. Una hatari katika shughuli za majumbani, pia misibani. Umealikwa, umeenda mahala katika misiba hii, huko ndo kunakuwa na mazongo na kunakuwa na wachawi. Choma. Umepanga chumba, unapanga chumba ndo unaanza kuhamia, tafuta mshumaa huu. Baada ya kuchukua mshumaa huu uchome. Nenda duka la dawa za asili, nunua mafuta ya ndimu. Baada ya kuchukua mafuta ya ndimu, changanya katika maji, udekie nyumba yako. Unahamia katika chumba cha mtu, hujui kakifanyia nini.
Ndio.
Au wale waliokuwa na mabodaboda, unanunua pikipiki kwa mtu, unanunua gari kwa mtu, juu kalifanyia nini. Mafuta ya ndimu pia ni zinguo moja zuri sana. Kwa hiyo insha Allah, kwa wale ambao wanakadhia hizo, wana changamoto hizo, basi mtumie faida ya mishumaa.
Ndio.
Na mimi kabla sijatoa kitu huwa ni napenda sana kukiweka hadharani, kwanza kuwapa faida, ili nitakapokutumia na wewe uweze kupata faida. Lakini ima umeshindwa kwa utaratibu wa kutumiwa, basi unaweza kufanya mwenyewe. Lakini kumbuka, mishumaa yangu mimi ninayokupa inakuwa imeandikwa madua mazito, madua mazito.
Ndio.
Nitakuelekeza namna ya kuchoma mishumaa 7, iko na faida nyingi sana. Hii hapa mishumaa, na hapa inshallah tutaichoma, utaangalia namna inavyowaka, kwa sababu unaweza kujiuliza hivi hii mishumaa ukichoma inawaka inafanyaje? Tutaichoma hapa, tunaichoma mishumaa.
Ndio, muda wa kuchoma mishumaa. Uone namna ambavyo kwa naweza nikaweka manuizi yangu hapa sasa hivi au.
Weka manuizi yako.
Jamani, tieni nia, fursa ndo hii. Mimi nasubiri huo wa blue ndo nautaka.
Rangi yako hiyo.
Nataka wa blue na wa pink, maana nina manuizi yangu mazito sana.
Hatari sana.
Nimejipata kwenye hizo rangi. Kwa hiyo cha msingi ni kuweza kuhakikisha unawasiliana na sisi kupitia hizo namba ambazo ziko hapo chini zinazopita kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unapata utaratibu mzima wa kupata mishumaa hii 7 yenye maajabu makubwa kama ambavyo umemsikia Sheikh Sharif Firdaus ameweza kuelezea kwa uzuri zaidi na kwa undani na kufafanua. Tujisahau wadhamini wetu ama mdhamini wetu mkuu, maji ya Fathul Jasad. Ni maji ambayo yana mchanganyiko wa aina 7 za maji ambayo yanatibu maradhi yote ambayo yanakusumbua kwenye mwili wako. Haijalishi ni maradhi gani, isipokuwa kifo na uzee tu. Kifo na uzee tu ndo maji haya hayana nguvu ya kupambana na hivyo vitu viwili, kwa sababu ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Lakini yote ambayo yanakusibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshusha maradhi pamoja na dawa zake. Kwa hiyo mchanganyiko wa maji 7 haya ni tiba bora kwa wale ambao unasumbuliwa na maradhi mbali mbali. Dawa hii inapatikana hapa Firdaus Dua Center, huku Kongowe kwa Mkorea. Na kwa maelezo zaidi namna gani unaweza kupata maji haya, wasiliana na sisi kupitia hizo namba ambazo ziko hapo chini kuhakikisha unapata maelekezo ni maji utayapata vipi kwa ambao uko nje ya mji ama nje ya nchi pia. Mishumaa hii hapo imeshawaka, mimi nimeweka manuizi yangu mazito sana, kwa hiyo natarajia matokeo mazuri hapa. Kazi imebaki kwako wewe kuhakikisha unapata mishumaa hii.
Ya aina 7.
Mishumaa aina 7. Shehe, umeweza kutueleza kwa undani zaidi, tumeweza kufahamu kila mshumaa na maana zake pamoja na tiba pia. Uligusia kuhusiana na tarehe 18 ya mwezi huu hapa wa pili 2024. Umesema kuna jambo kuhusiana na hii mishumaa. Pengine ni jambo gani?
Tutakuwa na dua maalum ya mishumaa siku ya Jumapili hapa hapa Zawiani kituoni Firdaus Dua Center.
Ndio. Aha. Ndio.
Kwa hiyo kila wewe anayekuja basi hakikishe anabeba mshumaa mmoja mweupe. Kwa hiyo inshallah watakaopata wa kawaida, hata ile ya majumbani hii tatizo lake fupi.
Ya kawaida tu ile ambayo tunaiwasha.
Kwa hiyo naweza kusema Sheikh, bwana yako iko na tofauti ambayo iko madukani kwetu. No, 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 no. Hata hii pia inapatikana madukani. Ni wewe tu chaguzi lako.
Utafutaji wako na
Kwa hiyo inshallah Jumapili kila anayekuja abebe mshumaa. Jumapili ya wiki hii tutaanza dua ya mshumaa, na dua hii tutaenda nayo I think 2 week.
2 weeks. Okay. Na tukiangalia kwa upande wa dua hii, utaratibu uko vipi mtu akitaka kuhudhuria?
Utaratibu hakuna malipo wala hakuna gharama, ni wewe tu ale moingi kuweza kufika katika kituo chetu cha dua Firdaus Dua Center ambacho kipo Kongowe kwa Mkolea, Kilwa Road, Kongowe hii ya kuelekea Mkuranga, si Kongowe ya Kibani, Kongowe hii ya wilaya ya Mkuranga. Kwa hiyo njoo, na wale waliokuwa mbali basi inshallah namna ya kushiriki tutashiriki katika kwa njia ya YouTube live, itarushwa inshallah kuanzia majira ya saa 2 kamili. Watu wote wa dini zote naruhusiwa, lakini dheni waliokuwa mikoa mpo wapi? Wewe fanya juu chini unitafute uweze kupata hii mishumaa ya aina 7, alafu ukaje uende ulipue vitu ukawashe ukaondoshe misukule katika mji wako. Huu mshumaa mwekundu kuna dua yake maalum, nikipata bati ya kuandika katika mshumaa huu, alafu mshumaa huu ukaenda kuchoma katika nyumba ya subhanallah. Kuna mama mmoja nakumbuka mwaka mmoja nilikuwa na umri wa miaka 12 nadhani. Kuna mama mmoja niliwahi kumpa mshumaa huu akaenda kuchoma pahala fulani, sipasemi kwa ajili ya kupa hifadhi.
Ndio.
Huyu mama nyumba yake ilikuwa ina misukule,
Ndio.
lakini misukule hii usiku anasikia vitu vinalia kama makundi uvunguni.
Lakini haoni.
Nikamwambia hii nyumba yako iko na mashaka. Wallahi shahidi Rabbi, nilimpa mshumaa huu ambao nimeuandika dua, akauchoma kwake. Baada ya kuchoma, anakwenda chumbani, anakuta matatu 6 wamekufa wako kitandani.
Subhanallah.
Na ndani ya nyumba alikuwa anaishi yeye na mme wake na mama wa mme wake, maana yake mama mkwe wake. Sasa huyo mama mkwe alipoambiwa bwana matatu 6 wamekufa wako chumbani, analia, anasema da, ushaua utajiri wa mwanangu.
Da.
Hatari. Hii mishumaa ina maajabu makubwa sana na inakwenda kufanya maajabu makubwa sana.
Kwa hiyo utakayepata fursa na bahati ya kuweza kuipata mishumaa hii, basi uelewe kwamba umepata kitu very adim, very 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 good kabisa, kitu ambacho kinakwenda kufungua vifungo vya aina saba, vifungo vya kijini, vifungo vya kishetani, vifungo vya maradhi, chuma ulete, maradhi yale yasiyosikia dawa. Unaomba kazi wewe, kuna watu wako maserikalini, unahitaji upandishwe cheo, wewe nione ndani ya wiki moja utakuwa umepandishwa cheo. Unataka uhamisho, kuna watu wanahangaika na uhamisho. Mtu anataka uhamisho ima wa skuli, ima abadilishiwe pahala pa kufanyia kazi, lakini subhanallah, anakuta wenzake wanapata uhamisho, yeye hapati uhamisho. Wale mnaohangaika na uhamisho, basi hii ndio fursa yenu. Njoo tukae inshallah uweze kuipata mishumaa ya aina saba. Hao fika kituoni kwangu nikufanyie dua ya mishumaa ya aina saba. Hii dua, unaposikia dua ya mishumaa ya aina saba, maana yake mtu hukalishwa katikati, alafu hii mishumaa unazungushiwa. Hatari hiyo babu, hatari na nusu.
Sana. Cha msingi ni kuweza kufuata maelekezo hayo ambayo nimeweza kukupa na kuwasiliana na sisi kupitia hizo namba ambazo ziko hapo chini kwa ajili ya kuweza kupata utaratibu ni vipi utapata dua hizi, lakini pia vipi utapata mishumaa hii ya aina saba na rangi saba. Lakini kwa ambao unataka kuhudhuria dua ya Jumapili unakaribishwa sana, hakuna malipo yoyote. Kituo kipo huku Kongowe kwa Mkorea, Pwani huku. Kwa hiyo kwa ambaye unafuatilia Firdaus TV unaweza ukahakikisha unahudhuria Jumapili hiyo na mshumaa wako na kuja kuvunja kila kitu, kutoa vile vikwazo vyote, kwa sababu tunakwambia hiyo sio hali yako, ni umekwamishwa. Sasa kwa nini ukwamishwe? Na sisi tuko kwa ajili yako pamoja na Sheikh Sharifu hapa kuhakikisha wewe mambo yako yanaenda sawa. Ogopa, dua ni bure. Dua ni bure. Wauogopi? Basi tukutane Jumapili ya tarehe 18 ya mwezi huu hapa wa pili 2024 hapa hapa Firdaus Dua Center. Mimi naitwa Farida Seif, kwa niaba ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir nikutakie wakati mwema, bila kusahau tunapewa nguvu kubwa na maji ya Fathul Jasad. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Fi amanillah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.